Kongamano hili la leo, lengo letu kubwa, na mimi kama waziri mwenye dhamana anayesimamia masuala ya uwekezaji, masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia na maendeleo ya sekta binafsi kwenye ofisi yako Mheshimiwa WAZIRI MKUU, ambayo ndio ofisi kuu ya uratibu wa shughuli za serikali, ninatamani sana sisi kama watumishi wa serikali kwa nafasi zetu mbalimbali tuwe chachu ya kufungua fursa kwa watu wetu, tuwe chachu ya kuendeleza watu wetu, na ni imani yangu kwamba tutaenda kufanikiwa hiyo. Na kuna miradi mingi ambayo tumesema tunahitaji Watanzania wengi washiriki, lakini Mheshimiwa WAZIRI MKUU, na hata wewe ni muumini kwamba tusingependa tushiriki tu kwa kupeleka vibarua au kupeleka kusambaza sijui simenti kwenye ile miradi. Tungependa active participation ya Watanzania kwenye ile miradi. Kama tunajenga flyovers, basi kuwe na makampuni ya Kitanzania ambayo pia zile concrete au ile base note ya kupitia kwenye magari ya wanatengeneza wao, ili baada ya miaka mitatu mitano ya kujenga hizo tuwe na makampuni ya Kitanzania mengi ambayo yana uwezo wa kujenga flyovers wao wenyewe. Itakuwa tumewezesha kiuchumi.
Baraza limeendelea kuratibu na kusimamia mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi hapa nchini. Sasa hivi kuna jumla ya mifuko na programu za uwezeshaji 62. Mifuko na programu za uwezeshaji 52 ni za serikali na mifuko 10 ni ya sekta binafsi. Aidha, tathmini za mifuko zimefanyika ili kuleta tija katika utekelezaji na utoaji mikopo nafuu kwa Watanzania. Mpaka sasa mifuko ya uwezeshaji inayotoa mikopo moja kwa moja na ile ambayo inatoa dhamana kwa kushirikiana na taasisi za fedha imetoa jumla ya trilioni 4.97 kwa wajasiriamali milioni 7,231,617. Aidha, serikali inaendelea kuangalia namna bora zaidi ya kuboresha utendaji wa mifuko hii inayotoa mikopo nafuu kwa wananchi.